E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya kuwa Diamond Platnumz bwana ameweka wazi kwa kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba tayari Zuchu kashajifungua. Hii ni picha ambayo inaonyesha Diamond Platnumz akiwa na Zuchu pale hospitali. Zuchu tayari kajifungua salama na yuko salama yeye na mtoto kama ambavyo unawaona hapo, na Diamond Platnumz hapa akaandika tu kwamba karibu katika dunia our precious little angel, wewe tayari umeshapendwa kuliko ambavyo maneno yanaweza kueleza. We tayari umeshapendwa kuliko ambavyo maneno yanaweza kueleza. Karibu katika dunia our precious little angel. Mwijaku ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kutia neno hapa kwa Diamond Platnumz baada ya Diamond bwana kuwa ameposti kuwa tayari Zuchu kajifungua. Mwijaku anasema alhamdulillah, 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 nilikuwa nahofia mchoko wake. Manake huyu hapa anamaanisha mchoko ambao Zuchu alionesha amechoka kweli kweli ile siku ya hapa juzi usiku wa kuamkia jana kwenye ule usiku wa baby shower yake. So Mwijaku anasema alikuwa ameona Zuchu alikuwa amechoka sana. So anasema alikuwa anahofia mchoko wake, lakini nimefurahi kapushi mwenyewe. I'm so proud. So Mwijaku anasema Zuchu kapush, lakini Zuchu hajapush bwana, amefanyiwa operation. Yeye anasema ila Mwijaku huna akili wewe, umeshindikana. Hapo kapush, hebu tuache bwana. Labda kama sijaingiaga hapo. Kwa sababu kwamba ukiangalia hapo ni chumba cha kupush. Mwijaku una akili timamu kweli? Yeye anasema yani Mwijaku mbona unatudanganya jamani? Hapo ni kupush huko. Anasema jamani, mabinti siku hizi hawapushi watoto. Mabinti siku hizi hawapushi watoto. Huyu anasema dai la Mwijaku bwana, kupushi wanakaaga hivyo. Huyu anasema wewe tena semaje la familia, kwa sababu kwamba Jaku miyeyusho, kwa sababu kwamba kama wewe unafuapushi Waarabu ki. Huyu anasema kwamba mzee wa kuokota, kwa sababu kwamba ni utani tu anajua. Huyu akaja akasema wewe hicho chumba ni cha hatari, achana nacho kabisa hicho. Anasema no pushing hapo. Hongera sana Zuchu. Huyu anasema Jaku boy bwana, shabiki wa kutupwa Mwambino. Huyu anasema hapo hajapushi bwana, tulioingia hapo tunajua hiyo ni CS room. Huyu akaja akasema mazingira yanaonesha C section hayo. Huyu akaja akasema kuwa ila Mwijaku bwana, yani eka eka zako zote ndo tunazijua, utadhani wewe ndo umejifungua. Huyu akaja akasema kwamba una utaalamu wa afya wewe, angekuwa amepushi mwenyewe basi asingeona hiyo mirija puani, kwamba basi usingeona hiyo mirija puani. Mama aliyepushe mtoto hatumwekeaji hiyo mirija puani. Hiyo mirija puani huwa ni ya kufanyiwa upasuaji. So hapa watu wamemvaa kweli kweli Mwijaku na kumwambia kuwa hapo mzee, hapo sio chumba cha kupush, na hizo mirija puani hizo usingeziona kama angekuwa amepush. Kuna watu wengine wanasema Mwijaku inawezekana anajua, ila tu ndio hivyo nafanya utani. Si unajua tena mambo ya Mwijaku na nini katika kuchangamsha genge na nini. Wanakuta wanasema kwamba Mwijaku ni shabiki wa kwanza wa Mwambino, lakini jinsi ambavyo waga anajiweka kama vile mchizi, hamtaki kabisa Mwambino. Huyu anasema punguza, reduce your self esteem. Shame on you Mwijaku. Ila Mwemba bwana, wewe unaweza kupushi mwanetu. Huyu akaja akasema hiyo ni C section hiyo DC. Huyu anasema kwamba mwambie hapo ni operation hiyo. Huyu akaja akasema Jaku boy jau sana. Kwa sababu kwamba wewe baba hapana, kwa kweli amepush umeona. Huyu akaja akasema ila Mwijaku bwana hapana kwa kweli. Kwa hiyo kwa sababu unatafuta kujua kajifungua basi ni kama unatafuta kujua kajifunguaje basi ni operation mzee baba. Huyu akaja akasema wewe unajua kupush tu. Hebu tuache bwana. Hiyo ni chumba cha operation hiyo, usitudanganye kapush. Huyu akaja akasema hongereni sana, Allah wakuzie mrembo wetu katika afya iliyo njema inshallah. Huyu ni Misineno huyu ambaye juzi pia hapa naye katoka kujifungua. Jacinta anasema hongereni sana, hongereni nyingi sana kwenu, Mungu amkuze vyema Star Girl. Oye, huyu anasema kuwa mashallah mashallah, hongera sana, Mwenyezi Mungu awalinde, awalindie mwanetu, kwamba hongereni sana, Mwenyezi Mungu awalindie mwanenu mashallah. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema mimi namnunulia mzazi unga wa Shano coconut lishe. Okay. Huyu akaja akasema kwamba mashallah mashallah mashallah, hongereni sana ise. Hongereni sana jamani, so amazing. Huyu anasema kuwa mashallah, mashallah mashallah. Huyu anasema kwamba kaka, haka ka feeling haka bana, acha tu. Yani da wanaojua wanajua.
So yes, huyu hapa anasema ka feeling ka kupata mtoto, wanaojua wanajua. Hongereni sana ise, big congratulations. Huyu anasema kwamba mke halali wa Nasibu Abdul, anasema kuwa naweza nikamuita Mrs Nasibu Abdul original. Huyu anasema woyo me love you. Huyu akaja akasema kuwa hongereni sana big boss. Hongereni sana ise, God is good. Familia. Huyu anasema God was good. Huyu anasema new world Dr. Platinum. Hongereni sana ise, hongereni sana guys. Anasema may the baby girl grow. Anasema to be loved and be healthy. Anasema glory to God. Huyu anasema Alia Nasibu akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Huyu anasema hongereni sana ise. Huyo ndo atakuwa eti demu wangu. Huyu anasema kwamba hata akajafumba macho kutoka kwa Marioo. Huyu akaja akasema kuwa alo, mashallah, hongereni sana ise, hongereni mno. Huyu anasema kwamba ya dunia ni mengi, inabidi mumpe husia bigi. Ya dunia ni mengi, inabidi mumpe husia bigi. Huyu anasema kwamba I appreciate more. Huyu anasema mashallah, mashallah, hongereni sana ise. New mama and papa in Tanzania. The world, kwamba the world are watching. Huyu akaja akasema kwamba hongereni sana ise. Anasema many blessings always. Kama unapenda kujifunza dua na sura katika Qur'an, okay. Huyu anasema hongereni sana ise, mashallah, hongereni sana. Alhamdulillah, hongereni sana, hongereni sana ise. Congratulations Simba na Shem. Alhamdulillah, hongera sana brother. Allah amkuze kwenye maadili atakayo mpendeza yeye. Alhamdulillah, sifa zote njema ni kwa Mungu kwa kuwabariki na binti mrembo. Hongereni sana ise. Mungu ailinde familia yenu. Mungu ni mwema kila wakati. Hongereni sana ise mzee wangu. Hongera sana ise, over 2.5 wa Kamaria. Huyu anasema kwamba nasemaje huyu? Huyu anasema kuwa da, hongereni sana ise, baraka tele kwa familia yenu mpya. Huyu ni Babra wa pale Simba. Huyu anasema kwamba nasemaje, karibu. Huyu anasema tumekumisi sana urejee Msimbazi. Haya. Hongera sana Bigi. Huyu anasema kwamba mzee wa huyu akaja akasema eti mzee wa Masha Pai. Huyu anasema kwamba hii nyimbo ni kwa ajili ya huyo mtoto au sijaelewa. Huyu anasema kwamba karibu katika dunia, karibu katika dunia. Hongera sana my brother na my sister. Mwenyezi Mungu awape maisha marefu yenye afya njema na upendo na baraka. Huyu anasema Diamond anaonekana machozi kwamba Diamond anaonekana machoni amelia sana ise. Hongera sana.